Kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed wamemwomba Rais William Ruto kuhakikisha pesa za hazina ya kina mama hazipunguzi tena. Hii ni baada ya mgao wa kina mama kaunti ya Mombasa kupunguzwa na milioni 15. Haya yakijiri, mtazamaji, akina mama na vijana wa wafanyabiashara wadogo wa kati, yani SMEs, kutoka eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wamepokea mafunzo tofauti ya kuimarisha biashara zao ikiwemo kuweka akiba, kukopa kwa ajili ya kukuza biashara na pia kukumbatia bima za biashara. Aidha, akina mama wameshauriwa kujiunga na vikundi ili wapate mikopo kutoka kwa hazina ya akina mama.
Uliona nikimuomba rais kuwa zile pesa za kina mama zilikatwa, kina mama wengi hawaelewi na vijana wamekata kama Mombasa milioni 15, ingekuwa imefikia groups nyingi sana, lakini tumepoteza. Kwa hiyo mwakani tunaomba na yeye pia atuongezee ili hawa watu ambao unaona wako nyuma Omari Mwinyi wengi pale wamelalamika bado hawajapata, ili na wao pia mkono uweze kuwafikia.
Wanafundishwa namna wataweza kufanya investment ambayo itawaletea mapato na kukuza biashara zao, na waweze pia kuanza kulipa pesa kama za NSSF na kujipia pengine mpango wa afya bora, ile bima ya afya, na kuweka hata bima ya biashara zao, ili kutokea tatizo lolote wao wanaweza kuwa wako safe pia vile vile.
Tumeweza kujifunza jinsi ya kusave, tumeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuwekeza kwenye biashara za baadaye na kuweza kuinvest katika biashara zetu ndani ya biashara.
Tukianza hivi isirudi nyuma, mheshimiwa, kwa sababu baadhi wengi wako na shida, na ndio maana hatushiriki na mambo ya nini ya kukopa loan wengine, kwa sababu unashindwa hii loan na kazi imerudi nyuma, ukikopa utalipa na nini?
Meweza pia kuwaeleza jinsi ya kukopa mikopo na debt management, ndio waweze kuishi within their means as they grow their businesses.
Kwingineko, mtazamaji.